Kitu kimoja.
Muombe radhi jamani, sisi tuna ujamani na mtu.
Bwana wewe.
Wewe unatujua vizuri, unatusikia sisi wewe.
Sisi tunajua kwenye pesa.
Sisi hatuna udugu.
Mtoto wako sio wako.
Sawa, nimekubali kwamba mtoto ni wa kwangu. Unaona?
Utahudumia?
Nitamhudumia bila shida.
Utamuoa?
Hayo tutapanga mimi na.
Haya, mchukua mtoto naye mnyonyeshe maziwa shaja changamka.
Mpokee mume wako.
Mpokee mume jamani, mpokee mume jamani.
Tulia kwanza, bado na kisoko kinywa. Nyinyi sogeni huko. Ah, bibi wewe kuchukua zako kazi bila sababu maalumu, utuambie kinachofanyika. Kimetokea hapa mambo hayo. Katika kampuni yetu imeanza lini mambo hayo? Wewe una akili timamu wewe? Wewe unajua mkwaju famu jinsi ilivyo, unachukuaje kazi kijuujuu hivi nywele yako kama ikiapweza? Wewe uko timamu na kope zako za figa roho mwogo unacheza muda mrefu. Wewe una akili sawa sawa wewe? Miezi mitatu upati chochote.
Huyu ndo kaniponza.
Hakuna cha huyo ofisi kaja yeye, ulisoma kichwa cha habari. Kama umeshindwa kusoma kichwa cha habari, kwa nini usisome kichwa chako?
Umeona ndugu yangu, umenizesha mbele ya bosi wangu.
Lakini tumepata jamani, ndio tumepata hela. Mchawi si hela au?
Mchawi hela.
Na wewe usiongee bwana wewe, nimechamba kwenye meza nini?
Mchawi hela, mimi nakutetea hela nayo.
Devu kasi kuna.
Mligawana. Nyie. Endeni kutafuta mtoto mwingine.
Jamani, haya.
Hapa kuna kitu hakiko sawa hapa.
Kitu gani?
Kwa sababu kwenye maisha umkimbize mtu na yeye akukimbize.
Yaani Fadhila wewe kila siku nikiguna njia. Yaani huna hata muda kuongea na mamako mambo ya muhimu.
Mimi na wewe tunavyoongea, Zahra hayuko salama. Nina uhakika ndugu zake wameshaingilia ulimwengu wetu kumtafuta, iwe kwa mabaya au mazuri.
Umefuata nini hapa?
Wewe punguza hasira binti yangu, mwandalie kwanza kikombe cha chai anywe, no, ndio umshukuru kwa kutulipia deni.
Sasa ni nani atakayekuwa akiendesha ofisi baada ya kupokonywa?
Ofisi ni mali yako, na sio kwamba eti kampuni kuisimamia ni kwamba wewe utakuwa muda wote. Kuna bodi ya wakurugenzi, Zahra.
Mama, nimesema sitaki.
Kila nikimwangalia kwenye vitabu vyangu bado maelezo yake hayaonekani. Kivuli cha kiza kimetanda na kiumbe cha ajabu kiko mbele yangu. Hii kazi mimi siiwezi.
Ndio maana nimekuja kwako unisaidie. Utakaponisaidia mimi nitaongea na mwanasheria, wala hata kusumbua tena. Yaani niamini.
Tunaenda mshenzi mkubwa wewe. Yaani umeniambia tunaenda out na tunaenda out. Nataka unipeleke ndani sasa hivi ukanipikishe. Yaani dada yako amekuja ofisini kwako, umemfukuza kama mbwa. Lakini huyo Zahra Baradhuli amekuja umempokea kama mfalme.
Ona jisifu umezaa kitu gani? Umezaa ulimwengu, umezaa dunia nzima. Ndio nyinyi mnaojitia nuksi na laana, mnasababisha maradhi na mafuriko yaishi, matetemeko ya ardhi kwa sababu ya laana zenu nyinyi.
Umetaka kumlaghai nini kakangu? Eh? Au umetaka kumpa madawa uliyopewa na mamako? Ulikuwa unataka mali, tushakupa mali, achana na familia yetu.
Sabina, nakuja, ngoja nikaweke begi.
Haya sawa. Hivi Sabina, ulisema unakaa mtaa gani vile?
Usimwambie chochote.
Nisimwambie nini?
Unajua sana ninachokimaanisha. Usimwambie chochote.
Lakini nakuomba ukae mbali na Zahra.
Asante sana mama, asante sana.
Ngojeni basi niongeze.
Acha tu, vinatosha hivyo. Mama, vinatosha. Unajua kikubwa tunafurahi unajua nini? Katika wateja wote waliofika ofisini kwetu, wewe ndio umenifanyia surprise. Maana umenitumia pesa alafu shida siioni. Nasikia njoo haraka haraka ndo na cha Kigoma sijui na niko na jamani kuna nini huku jamani eh? Nikajua labda hakika mtoto tena kataka kutambika. Hebu niambie Lazizi nyongo mkalia hini lahaba na nyongo figo na mgongo. Kitu gani hasa chochotuitia eh?
Mwenzake nina miaka 3 tu nimeolewa pa. Nimetotoa wa kwanza. Nimetotoa wa pili, watatu yuko tumboni. Ewa.
Hongera.
Asante udugu.
Hongera mama.
Sasa shida yangu kubwa, nataka mwende mkanichambie mke mwenzangu.
Eh?
Ewa. Mkanichambie mke mwenzangu kwa sababu ana kazi tu ya kujaza choo, kuzaa hazai. Eh? Si anatumalizia mitaji? Au uongo?
Mwenzangu uongo.
Umesemaje hapo? Sijaelewa mimi.
Anamaliza mtaji.
Hiyo ndio uchotuitie hapo.
Eh, hiyo ndio shida yangu.
Ah, sawa. Wewe unazaa?
Mimi sizai, nazalisha.
Wewe? Wewe?
Mimi sizai.
Mimi sizai. Wewe?
Mimi nazaa.
Dili nayo.
Haya ndugu yangu, umetutoa sie huko mkuku mkuku, tumekusifia. Tunajua una jambo la maana, umevaa umestirika, kumbe una lolote, mjinga mtupu eh. Unakuja kutuambia sie bala swala la Mwenyezi Mungu. Ina maana sisi tumchape Mwenyezi Mungu? Huyo huyo mke mwenzako kakosa uzazi kutoka na sisi. Si badala kutuza Mwenyezi Mungu kamnyima. Bibi una haya. Bibi gauni kana kwenda sio wapi? Kitumbo kimekutazama kama unavyosema nina mimba, una aibu wewe. Kwa taarifa yako sisi tusigomana na Mwenyezi Mungu, tukashushwa minyororo hapa tukakosa pa kukimbilia. Bibi tafadhali. Tena kama ninavyokuambia tena. Bibi ishie hapo hapo. Uzazi sio karatasi kila mtu anaupata eh. Kuzaa ni kubarikiwa. Haya niambie, toka upata uzazi umepata lini?
Ehe.
Umetoa lunch? Au unaogopa damu kubwa? Au unaogopa ndugu zangu?
Uogopi.
Hatari shoga yangu. Wewe ndio unajikuta bingwa kuzaa, si ndio? Ujue nilivyokuja hapa nikaona wewe ni mwanamke fulani hivi mwenye akili zako timamu, lakini wewe ni chizi pase. Unasema kwamba mwanamke mwenzio ana miaka 25 hajazaa, si ndio? Umempima yule? Eh? Umemchukua ukampeleka hospitali au umeambiwa amefunga yule? Kwa taarifa yako mwanamke hata akifikisha miaka 45 48 anazaa. Unamkatia tamaa, umemuumba wewe? Mwanamke una haya, si unajikuta nani? Eti nimezaa, nimezaa. Alokuambia faida ya kuzaa nani? Eh? Kwa taarifa yako ukizaa mashavu ya chini anachuma kunde upo.
Mpe!
Na kama kuzaa dili, na kama unaona kwamba ukizaa ndo utachukua mali zote, kwa taarifa yako siku hizi kuna mkono wa serikali ni mrefu. Mwanamke awe amezaa au hajazaa anapata haki yake. Mwanda wazimu mkubwa wa kibilifitini usiokuwa na haya. Una
Mwamvu! Mwamvu!
Mbona unapiga makelele? Mwamvu Mwamvu Mwamvu. Wewe nikikuita kadi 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 wewe utafurahi? Kwani jina langu unashindwa kulimalizia? Shikilia. Ah, twende.
Sasa mke wangu, lisaa lizima nimekaa hapa na kusubiria wewe kweli? Alafu uko out unaenda kwa lengo gani?
Sasa kwani lisaa au dakika 59? Nilikuwa tunamalizia kujipamba.
Kujipamba huko kujipamba gani masaa yote? Mimi nimekaa hapa napigwa na baridi, napigwa na mbu, wewe hata ujali.
Nisamee bana, twende.
Kusamee? Hakuna cha kunisamehe wala nini. Kwanza nani alokuambia upendeze kiasi hicho? Unapendeza pendeza tu. Unataka wanaume huko akanionee wivu?
Sasa nimependeza nini? Wewe mbona umependeza na semi kitu? Umeenda kumechi raba na hilo sijui t-shirt. Hem, niambie. Kwa ina maana hujapendeza? Tena umekuwa kama waimba muziki wa Kimarekani wale yoyoyo. Kumbe mtu mwenyeji go, unajiona handsome.
Sasa kwa taarifa yako nimegairi, siendi popote. Naenda zangu ndani kulala.
Tunaenda mshenzi mkubwa wewe. Yaani umeniambia tunaenda out na tunaenda out. Unataka unipeleke ndani sasa hivi ukanipikishe? Hapa tunaenda.
Mshenzi mie, sio? Naomba niache.
Sikuachi.
Mwamvua niachie.
Sikuachii.
Nitakufanya kitu kibaya, usisahau maisha yako.
Mbona kilenge hakina mtu? Tulia.
Nisikilizeni kwa makini sana. Hii kazi yenu ni kubwa sana.
Naomba tusaidie, niko tayari kutoa kiasi chochote nitakachohitaji.
Natamani sana niwasaidie, lakini kila nikitafuta Hakionekani. Hakionekani.
Unamaanisha nini?
Tafadhali mganga, msaidie rafiki yangu mzee Tobo Tobo.
Huyu mtu mloniletea, kila nikimwangalia kwenye vitabu vyangu bado maelezo yake hayaonekani.
Unamaanisha nini? Bado sijakuelewa.
Anaonekana kivuli cha kiza kimetanda na kiumbe cha ajabu kiko mbele yangu, hivyo sioni kitu. Kwa hiyo ningekuomba, hii kazi mimi siiwezi. Taratibu tu ningeombeni muondoke. Ondokeni.
Tusaidie baba.
Mimi siwezi. Ondokeni! Ondokeni, ondokeni! Nimewahi kutania mimi? Nimewahi kutania mimi?